Na baadhi ya mashirika ya kijamii yametoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kujiuzulu kutokana na kile wanachodai kwa utepetevu na utekelezaji duni wa majukumu yake. Kulingana na mashirika hayo ya kijamii, Haji alishindwa kutekeleza kikamilifu majukumu yake ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, huku akitaja visa kadhaa ambapo aliondolea mbali kesi za uhalifu na ufisadi dhidi ya baadhi ya maafisa wa umma. Mashirika hayo pia yalipinga kupendekezwa kwa Haji kuhudumu kama mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la ujasusi nchini.
Mashirika ya kijamii kwa mara nyingine yamemkosoa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji yakishinikiza kujiuzulu kwake.
We have indeed demonstrated that he is not competent, but he is not only not competent, but also lacks the integrity to hold any public office.
Shinikizo hizo zinajiri siku chache baada ya uteuzi wake wa hivi punde kuwa mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi, hatua ambayo pia imepingwa vikali.
While Mr. Haji has recently brushed off concerns that he's acting at the behest and direction of the state and powerful individuals, this matter, as far as we are concerned, remains a sore thumb in his quest for appointment as the NIS Director General.
For Noordin Haji to come and account for the previous operations. From there, then we will understand whether it was a gun which was pointed at him for this to happen, or it is something which he did.
Mashirika hayo hasa yameghadhabishwa na kuzembea katika majukumu yake ya awali alipohudumu katika wadhifa wa mkuu wa kitengo cha kukabiliana na uhalifu na ugaidi katika huduma ya kitaifa ya ujasusi.
As law-abiding and patriotic citizens, we re-examine Mr. Haji's performance, not just as the outgoing Director of Public Prosecutions, but also his performance when he took charge of Counter-Organized Crime Unit at the NIS. As the Kenya National Civil Society Center is to challenge Mr. Haji to publicly volunteer all information and disclose exactly how much he seized from the accused in the criminal case number 257 of 2017.
Haji anatarajiwa kusailiwa na kamati ya bunge la kitaifa kubainisha iwapo anastahili kuhudumu kama mkurugenzi mkuu wa huduma ya NIS kufuatia uteuzi wake na kiongozi wa taifa mnamo tarehe 16 mwezi Mei.